Masau Bwire, mchezo wa hatua ya 16 bora wa kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting umemalizika. Kwa bahati mbaya, Ruvu Shooting inapoteza kwa kufungwa magoli 7-0. Umepokeaje matokeo haya na tathmini ya mchezo kama moja kati ya viongozi wa Ruvu Shooting?
Kwa ujumla matokeo haya si rafiki kabisa kwa afya zetu. Ni matokeo ambayo yamegusa nyoyo za wana Ruvu Shooting kwa masikitiko na simanzi kubwa. Wala hili hatukulitarajia. Kuna mambo hasa matatu ambayo pengine yametuletea madhara haya na matokeo haya ambayo kwa kweli kila Mtanzania ameshangaa kwa nini imekuwa hivi. Jambo la kwanza ni majonzi. Tumetoka kumpoteza mchezaji ambaye alikuwa akitumikia timu hii kwa mafanikio makubwa na alikuwa karibu sana na wachezaji wenzake, na haijapita hata wiki tangu tumzike. Kwa hiyo wachezaji walikuwa kwenye majonzi, wanamwaza na kumfikiria mwenzao. Kama ulivyoona, kuna picha ya kumbukumbu ambayo imepigwa na wachezaji wote ikiwa na picha ya mchezaji huyu ambaye tumempoteza, Ally Mtoni Sonso. Lakini jambo la pili lililosababisha pengine mambo haya kuwa hivi ni dharau. Vijana wetu waliwadharau sana Simba Sports Club. Waliwadharau kwa maana kwamba wamewaona, wamejitathmini na wao uwezo wao vile ulivyo, wakaona ni timu tu ya kawaida, haina madhara kama ambavyo yanatamkwa na watu. Kwa hiyo ndio sababu uliona haikuwa timu ya kuzuia sana, Yani kupaki wachezaji kwamba wawe nyuma tu sasa wao ni kuzuia. Hapana, walikuwa wanashambulia, wanakwenda, wanacheza. Kwa hiyo walionyesha kuwadharau Simba kwamba ni timu tu ya kawaida. Kwa hiyo wakatoa nafasi kwa Simba kutumia ule mwanya ambao wao waliutengeneza kwa upande wetu huku kwenye lango letu na kupata yale magoli yaliyopatikana. Lakini jambo la tatu ambalo pengine wengine wanaweza wasielewe sana, naweza nikasema, sijui nitumie Kiswahili gani ili watu waweze kunielewa vizuri, lakini niseme tu kwamba kuna swala la majira, wakati na ukombozi. Majira, wakati na ukombozi. Kwa yule ambaye atatafakari kwa kina, anaweza akajua kwa nini ninazungumza hivi, na hasa wale ambao wamepitapita kwenye maandiko matakatifu wanaweza wakawa wanajua lile tukio la Yusufu. Yusufu, familia yake, ndugu zake, bila kujua walitaka kumwangamiza, lakini akatokea mmoja kwamba tusimwangamize huyu, tumpeleke utumwani. Yusufu akapelekwa utumwani, lakini baadaye yeye ndiye aliyekuja kuwa msaada na ukombozi kwa familia yake kile kipindi cha njaa. Kwa hiyo hili naweza nikalizungumza hivyo. Kwa yule ambaye anaelewa mambo, anaelewa Biblia, anaweza akawa anajua kwa nini nimezungumza hivi kwamba majira, wakati na ukombozi. Na nikatumia mfano wa Yusufu, namna ambavyo ndugu zake walishauriana, wengine wakataka wamuue, wengine wakasema hapana, tumpeleke utumwani. Wakampeleka utumwani. Na ilikuwa tu ni kwa sababu ya chuki kwamba labda alikuwa anapendwa sana na baba, lakini mwisho wa siku Basi wakaamua hivyo, lakini baadaye akawa mkombozi wao. Kwa hiyo hili tulichukue na kulitafakari hivyo.
Bosi Masau, kwa mujibu wa mfano uliotoa, nimesoma sana Biblia na nimeelewa.
Naam.
Watu wanasema kwamba huyo Yusufu ambaye ulikuwa unamzungumza hapo ni wewe Masau Bwire, kwa maana ulitakiwa ueleze timu yako. Maanake mara nyingi umekuwa unaisifia Simba ubora wao hata katika michezo ya kimataifa na imekuwa inafanya labda vizuri. Ulitakiwa uwaeleze kwamba Ruvu Shooting Simba ni hatari, wasingekutana nao haya Masau. Unasemaje Yusufu?
Hilo unalolizungumza ni kwa mtazamo na mwelekeo wako, lakini mimi namna nilivyo, mimi ni Mtanzania na si Mtanzania tu wa kawaida, ni Mtanzania mzalendo. Timu yoyote iwe Simba, iwe Yanga, iwe Azam, iwe Biashara, ikipata fursa ya kushiriki katika mashindano ya kimataifa lazima nisifie na nipongeze. Fuatilia katika kurasa zangu za mitandao ya kijamii. Hao Yanga pengine wamesahau tu, na pengine nianze sasa kurejea kwamba tarehe fulani niliwahi kuzungumza hivi kuhusu Yanga ilipokuwa ikishiriki katika mashindano ya kimataifa. Tarehe fulani niliwahi kuzungumza hivi kuhusu Azam ilipokuwa ikishiriki katika mashindano ya kimataifa. Tarehe fulani niliwahi kuhamasisha jambo hili kwamba Watanzania tuungane katika kuhakikisha kwamba timu zetu zinapokuwa kwenye mashindano ya kimataifa tunazisapoti, tunazipa nguvu ili ziweze kufanya vyema. Na pengine katika mfano niliyoutoa wa Yusufu na ukombozi, muuliza swali nadhani hajanielewa, aende atafakari na aisome Biblia vizuri, alafu baadaye pengine Mwenyezi Mungu anaweza akampa ndoto akaitafsiri vizuri, alafu akaja akawaeleza Watanzania kwamba huyu alipotoa mfano wa Yusufu na nduguze kuto kumuua na kumpeleka utumwani, alafu baadaye akaja akawa mkombozi wao kile kipindi cha njaa, nadhani itakuwa jambo jema.
Masau, naomba ni utuambie kwamba ulisema Simba unafahamu pa kuwafungia kuelekea katika mchezo huu, lakini Simba imekuwa tofauti na vile ambavyo mnafahamu ama imekuwaje?
Ya Simba si kwamba ni timu haifungiki. Timu inafungika sana, isipokuwa kama umenielewa katika yale mambo matatu niliyoyazungumza, mojawapo nimesema dharau. Vijana wetu walitengeneza dharau ya kuidharau Simba kwamba ni timu ya kawaida, ni timu ambayo haina madhara makubwa sana kwao. Kwa hiyo wakacheza tofauti na wengine ambavyo wamekuwa wakicheza. Unajua kuna timu hapa zikikutana na Simba wanapaki tu huku nyuma, wanazuia. Sasa sisi huwa hatuzuii, huwa tunajaribu kucheza. Sasa wao katika kucheza walivyocheza wakajisahau kwamba wanacheza na timu ya aina gani, kwa sababu tulihitaji tucheze, lakini tuhakikishe kwamba lango letu linakuwa salama. Kwa hiyo tulivyosema kwamba sisi tuna hakika ya kwenda kupata matokeo chanya, tulikuwa tunamaanisha, lakini kilichokuja kutuathiri ni hayo mambo matatu. Nirejee, pengine mnaweza mkawa mnasahau. Jambo la kwanza ni majonzi. Nadhani kila mmoja anaelewa. Jambo la pili nikazungumza kuhusu dharau. Nimeshaifafanua, kila mmoja atafakari kwamba imekuweje. Na jambo la tatu nikasema ni nyakati, majira na ukombozi. Na hapo ndipo nilipotolea mfano wa Yusufu. Kama una akili tu nyepesi hivi huwezi kuelewa, lakini kama akili yako inapapasa na ina focus mahala fulani hivi, unaweza ukaelewa kwamba hapa tunamaanisha nini.
Masau, labda somo lako ambalo umetoa la Biblia kuhusiana na Yusufu na kadhalika, labda linafundisha nini na linagusia eneo gani katika Ruvu Shooting? Labda tutegemee Ruvu Shooting ikija kufanya vizuri, labda na vitu vingine.
Hili lililotokea leo nimesema limeumiza mioyo ya wana Ruvu Shooting na Watanzania kwa ujumla. Nikikuonesha simu zilizopigwa hapa, Wengine wakisikitika, wengine wakitoa pole, wengine wakisema imekuweje, kwa sababu hatujawahi kuona Ruvu Shooting ambayo tunaifahamu ikafanya hiki ambacho kimefanyika kwa siku hii ya leo. Lakini wengine ndo hivyo wanasema sasa tufanye nini, kwa sababu ni timu ambayo inagusa Watanzania na Watanzania wanaifuatilia. Lakini katika hali hii kwa kweli tumeumia na watu wameumia sana. Na ndio sababu nikakueleza kwamba haya mambo huwa sio kwamba yanakuwa ya kudumu. Sisi sasa hivi tumeshukuru kwamba mchezo huu umeisha. Lengo letu ilikuwa ni tufike mbali kwenye mashindano haya, lakini isivyo bahati tumetolewa kwa sababu ni mashindano ya mtoano. Hizi goli 7 zisiwatishe sana, kwa sababu hata Brazil wenyewe siku ya fainali zingezidi pale, ningesema sasa hii imekuwa ni hatari, lakini hata Brazil wenyewe tena wakiwa nyumbani kama hivi leo, sisi tulikuwa nyumbani, mchezo wetu ulikuwa nyumbani japo tumecheza hapa, lakini walifungwa goli 7. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwenye soka huwezi ukakikwepa. Kikubwa ambacho sasa hivi tunapambana nacho, tunarudi kujipanga kwa ajili ya ligi. Kwenye ligi hatuko katika mstari mzuri sana, lakini tuna hakika na tuna imani kwamba tunakwenda kufanya vyema. Tuna mchezo tarehe 20, tunasafiri kwenda Mbeya kukutana na Tanzania Prisons katika uwanja wa Sokoine ndani ya jiji la Mbeya. Haya yaliyotokea, mwalimu atayatumia mapungufu kurekebisha kikosi ili tutakapofika Mbeya basi hiki ambacho kimewaondoka baadhi ya mashabiki wetu na kuona kwamba pengine timu yetu namna gani vipi, basi kiweze kurekebishwa na hatimaye waamini kwamba ni hali tu ilitokea na pengine katika hayo matatu niliyoyataja yalisababisha matokeo hayo kuwa hivyo, lakini kikosi kiko imara.
Masau, labda ujasiri au jeuri ya Ruvu Shooting ya kuidharau Simba umeitolea wapi? Wakati Simba mechi ya 32 bora dhidi ya Dar City alimfunga goli 6, lakini akacheza na ASEC Mimosas mechi yake ya juzi akamfunga goli 3-1, na leo amekupiga goli 7. Labda ujasiri wenyewe waliupata wapi kuidharau Simba ambayo ilikuwa inafanya vizuri?
Unajua, timu kuifunga timu fulani sio kwamba lazima iifunge na timu nyingine, lakini pia ubora na uchezaji wa timu unatofautiana. Kwa namna ambavyo mwalimu alikuwa amekiandaa kikosi chake, kwa namna ambavyo wachezaji walikuwa wameendana na kile alichokuwa ameelekeza mwalimu katika mazoezi yao, na namna ambavyo walitazama klabu ya Simba, ilitosha kabisa kujiamini kwamba tunakwenda kufanya nini, kwa sababu mwalimu anaelekeza na anaisoma timu anayokwenda kukutana nayo na anaonesha ni wapi madhara yalipo na nini tufanye ili kuhakikisha kwamba sisi tunapata ushindi. Na si tu hivyo, timu yetu siku zote imeonekana kuwa bora na imeonekana ikiwa inacheza vyema, na Watanzania wameonekana pia kuifuatilia kutokana na ubora wake. Sasa ukiongeza na namna ambavyo mwalimu na namna alivyokuwa amekisoma kikosi na alivyokitengeneza kikosi na namna ambavyo wachezaji waliperform kwenye mazoezi, basi hatukuwa na sababu ya woga kwamba tunakwenda kukutana na kitu ambacho hakiwezekaniki. Kwa namna hiyo na namna ya mazoezi yalivyokuwa yakienda na namna ambavyo mwalimu aliwajenga vijana na vijana walivyokuwa wamehamasika, ilitosha kabisa kujiamini na kuamini kwamba tunakwenda kupata matokeo chanya.
Masau, kupata matokeo haya?
Hatuwezi kusema moja kwa moja, japo kwa timu nyingine zingekutana na kitu kama hicho pengine wasingeweza hata kucheza mpira. Sisi tuna wachezaji 11